Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, mwanaharakati wetu wa dawa rahmatullah alayhi Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi anatuzungumzia jambo muhimu sana hapa, yule Muislamu wa hakika hasa. Anasema katika maneno yake, Adayat Muhammad Mutawalli Sha'rawi يذكر ثلاثة فروق مهمة بين المسلم الحق والمسلم المتشدد في تشخيص رائع، فقال: أولا، المسلم الحق مشغول بإيمانه، المسلم المتشدد فإنه مشغول بإيمان غيره. ثانيا، المسلم الحق يسعى لإدخال نفسه وغيره الجنة، المسلم المتشدد يسعى لإثبات أن غيره سيدخل النار. ثالثا، المسلم الحق يبحث للآخرين عن الأعذار ليغفر لهم الأخطاء والزلات. المسلم المتشدد فهو يفتش عن أخطاء الآخرين وهفواتهم لمعاقبتهم والتكلم عنهم. Alafu huyu mwandishi hapa anasema, wallahi منذ زمن ما رأيت أدق تشخيص لحال الناصحين من هذا. Nasoma tena, الداعية محمد متولي شعراوي يذكر ثلاثة فروق مهمة بين المسلم الحق والمسلم المتشدد في تشخيص رائع، فقال: أولا، المسلم الحق مشغول بإيمانه، المسلم المتشدد فإنه مشغول بإيمان غيره. ثانيا، المسلم الحق يسعى لإدخال نفسه وغيره الجنة، المسلم المتشدد يسعى لإثبات أن غيره سيدخل النار. ثالثا، المسلم الحق يبحث للآخرين عن الأعذار ليغفر لهم الأخطاء والزلات. المسلم المتشدد فهو يفتش عن أخطاء الآخرين وهفواتهم لمعاقبتهم والتكلم عنهم. والله منذ زمن ما رأيت أدق تشخيص لحال الناصحين من هذا. Maneno haya Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayhi yana maana kubwa sana. Hadaia mwanaharakati wa da'wa marehemu Muhammad Mutawalli Sha'rawi yadhkuru thalatha furuq, anataja tofauti tatu muhimu nazo ni muhimu sana baina watu wawili, almuslimu alhaq walmuslimu almutashaddid. Yule muslimu hakika hasa muislamu kwa maana ya neno Islam muslim, walmuslimu mutashaddid, yule anayefanya tashdid, anayepindukia mipaka katika kukaza kamba zote za dini, huyo mtu anakwenda nje ya haki. Basi hapa anasema katika kutafuta tofauti, fi tashkhisi ra'i, kachambua uchambuzi mzuri kabisa, akasema awalan, mwanzo, almuslimu alhaq, yule muslimu wa hakika hasa muslimu wa kweli, muslimu wa imani iliyokuwa ya ikhlas hasa, ni yule ambaye mashghulun biimanihi, kajishughulisha wakati wote na imani yake, iko hali gani, iko regarega, imeregea au imekazana. Imani yake ndio ile imani hasa anayeridhika nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini almuslimu tashaddid, yule anayepindukia mipaka katika kutia ngumu katika dini ya Uislamu, huyu muslim mutashaddid fa innahu mashghulun bi imani ghairihi, yeye kashughulika sana kutizama imani ya mwenziwe, wapi pana makosa. Thaniyan, ya pili anasema almuslimu alhaq, yule muslim muislamu wa hakika sasa, yas'a liidkhali nafsihi wa ghairihi aljanna, anakwenda anajitahidi katika kila njia kwa ajili ya nini? Kutaka kutafuta njia za kuingia yeye nafsi yake peponi, na kuwa sababu yeye ndio sababu wa kumtia mwenziwe peponi, anamtakia kheri muislamu mwenziwe. Lakini almuslim mutashaddid, Yule mwenye kutia nguvu tashdid katika dini, huyu muslim mutashaddid anasema yas'a liithbat, anakwenda mbio kweli katika kuthibitisha anna ghairahu, yani mwenziwe, sayadkhilu nar, ndio atakaingia motoni, yeye peke yake ataingia peponi. Thalithan, ya tatu, anasema almuslimu alhaq, yule muislamu wa haki hasa wa kweli, hasa wa ikhlas, yule ambaye yabhathu lilakharina anil a'dhar, anatafutia udhur na vijisababu wale wengine, ili nini? Liyaghfira lahum, wapate kuwasamehe alakhta, makosa yao, wazallat, na kuteleza kwao katika dini. Labda akafanya hivyo hajajua, labda kuwatafutia zile sababu na udhur makbul za kuwafanya mtu kwamba kakosea, lakini Mwenyezi Mungu atamuongoza. Kwa hivyo anatafuta udhur wa kusema ili pengine yeye yuko katika haki zaidi kuliko mimi. Naona hiyo peke yake ni kuonesha kwamba nini, anamtakia mwenzio pia kheri. Lakini muslim mutashaddid, yule mutashaddid, fahuwa yufattishu an akhtai al-akharin, anatafuta tafuta na kupekua pekua makosa ya wenzake, wa hafatihim, na kuteleza kwao, limuaqabatihim, ili apate kuwasema na kuwatia adabu, watakallum anhu, na kuzungumza juu yao. Hana kitu ila kuzungumza wale watu ambao wanaona yeye ndio kwamba wamekosa na pengine wao wako katika haki, bali yeye ni mwenye makosa. Anasema huyu mtu mwandishi, wallahi mundhu zaman, wallahi na hapa muda mrefu sana, ma raaitu adaq tashkhis, sijaona uchambuzi uliokuwa sahihi zaidi kuliko huu, lihali nasihina min hadha, kwa wale watu ambao walikuwa wanapenda kunasihi watu baina muslim haki na muslim mutashaddid, aina mbili hawa, sijaona ilikuwa sahihi zaidi kuliko maneno haya. Haya ndio maneno ya Sheikh Sharawi kutuchambulia. Kwa hivyo jitizame wewe uko upande gani, unapenda kumili upande gani, kupenda kuwatoa watu makosa sana na ukajiona wewe ndio sahihi peke yako na watu wote wako motoni ila wewe tu peponi, au ni kwamba hii dini andinu nasiha watawasau bilhaqi watawasau bisabr, nahusiana baada ya imani. Kwa hivyo tujichunge sana katika kufuata Uislamu wetu ambao ule anaoridhika nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.